Tunaeleza kwamba sakata la sukari pamoja na operesheni zinazoendelea za kuwakamata wanaoficha sukari limemuibua aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba na kupendekeza zoezi hilo lisitishwe. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho, Profesa Lipumba amesema kamata kamata hiyo imesababisha wafanyabiashara kuwa na hofu kwa madai kuwa wanashindwa kuagiza au kuhifadhi sukari, jambo linalosababisha kupanda kwa bei maradufu mitaani.
Hizo harakati zisitishwe kwa sababu kwa takwimu za Wizara ya Kilimo zinaonyesha wazi kwamba hatuna sukari ya kutosha, na nimekuwa nafuatilia sukari iliyokamatwa. Kila sukari iliyokamatwa ilikuwa na maelezo kwamba hatujapata vibali, tunasubiri kulipa kodi, ama iko bonded warehouse. Kila sukari iliyokamatwa, na ukijumlisha sukari yote iliyokamatwa haizidi tani 10,000, na sisi matumizi yetu kwa mwezi ni zaidi ni tani 35,000. Kwa hiyo kwa kawaida ungetegemea kwamba alau kuwe na tani 35,000 katika maghala ya sukari, kwamba sukari inayokidhi mahitaji ya alau mwezi mmoja.
Aidha, Profesa Lipumba amemtaka Rais Dr. John Pombe Magufuli kushirikiana na wataalamu wa uchumi pamoja na waagizaji wa sukari ili kuangalia uwezekano kwa uingizaji sukari kwa mfumo wa wazi ili kupunguza mianya ya rushwa au njia za panya.
Kwa hiyo tokea mwezi wa Machi kulikuwa na dalili za wazi kwamba sukari iliyoko nchini haikidhi mahitaji ya mwezi katika nchi yetu. Kwa hiyo sio kwamba sukari imefichwa. Maelezo ya waziri ukiyasoma, takwimu zilizotolewa na wizara zinaonyesha kabisa kwamba sukari haitoshi. Tunahitaji matumizi kila mwezi tani 35,000. Akiba iliyokuwepo ilikuwa kama tani 32,000.
Na mtazamaji.